Lisikie neno la Bwana leo tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2026. Ninaona Roho Bwana amekuja kwa mfano wa ua, ananipa taarifa, anaambia unakumbuka nini juu ya jambo hili? Ninamwona huwa amekuja amebeba unyasi, yani jani, sawa? Anaambia unakumbuka nini? Nakumbuka wakati gharika imeshatokea duniani, sawa? Wakati huo kunguru ametumwa, sawa? Kunguru baadaye akaishia kwa sababu anapenda matope. Umeelewa? Lakini yule huwa alipotumwa alirudi na jani. Umeelewa? Mwambie jirani yako huwa amekuja na jani sai. Mwambie jirani yako huwa kaja na jani sai. Mwambie jirani yako huwa amekuja na jani. Sasa ananiuliza kwa nini ilitokea hii? Kwa sababu kulikuwa na dhambi kubwa iliyokuwa imeitawala dunia. Dhambi ya ushoga na nini? Na usagaji. Mwanaume analala na mwanaume kama kulala na mwanamke, na wanawake walikuwa wakisagana, na wanawake wengine walikuwa wanatumiwa kinyume na maumbile yao ya asili yale yaliyoumbwa na Bwana Mungu shauri Yesu. Bwana akaniambia itangazie dunia leo. Lisikie neno la Bwana watu wote duniani, mataifa ya Ulaya, mataifa ya Marekani na Ulaya, lisikieni neno la Bwana. Mnafanya dhambi duniani. Yako mataifa mmeanza mikakati ya kuikataa Biblia ya Yesu. Yako mataifa mmekataa Biblia ya Yesu, mmepitisha sheria, wale wanaokemea ushoga na usagaji mnawakamata na kuwapeleka mahakamani na kuwafunga. Wamelia ndani ya magereza, wanahangaika ndani ya magereza, wanajuta ndani ya magereza, wanamlilia Bwana, mbona tumewekwa gerezani wakati tumeonewa, tumeonewa, tujatenda dhambi. Sauti zao zimemfikia Mwamba mkuu Yesu, sauti zao na vilio vyao vimefika mbinguni. Ninaona sai dunia nzima, ninaona kuna jambo baya litaikumba dunia. Sijui ni jambo gani, sitalisema, lakini ninaona jambo la vilio, maombolezo, huzuni kubwa. Na hii sio vita vya tatu vya dunia nilivyokwisha vitabiri. Hii ni hali mbaya itaikumba dunia. Ninamwona Yesu anaililia dunia, machozi yake. Mwamba amekasirika, anaililia dunia. Mwamba analia, anaililia dunia, anasema ulimwengu utakutwa na hali mbaya. Kusijui kama vile naona magonjwa mazito yanaenda kuibuka, ninaona watu wanazikana, ninaona wengine wanaenda kuzikwa kwenye marambo kwa sababu hawatakiwi kuguswa. Ninaona hali mbaya inaenda kutokea ulimwenguni, magonjwa yatakayomaliza watu ulimwenguni. Ninaona hali mbaya, ugonjwa mkubwa utatokea duniani, ugonjwa umeitwa na Bwana. Bwana amekasirika, amekasirikia dunia, amekasirikia dunia. Mmekataa Biblia yake, mmekataa Biblia yake, mmekataa wazo lake, mmekataa Biblia. Msikie neno la Bwana. Amerika inakosa majawabu, wanasayansi wanakaa kwenye maabara wanakosa majibu, watu wanaendelea kufa, ndio viongozi wakubwa wanakufa. Ninaona watu mbalimbali mashuhuri wanakufa, ninaona vijana wanakufa, ninaona watoto wanakufa. Msikie neno la Bwana. Sikia neno la Bwana. Sikia Asia, Asia sikia, Asia sikia, Afrika sikia, Amerika sikia, Ulaya sikia, sikia neno la Bwana. Umemkasirika yawe, nawe amekasirika. Mwamba ananiambia majuto na vilio, majuto na vilio, maombolezo ya dunia, watu watalia, makanisa, watu wanakunywa mvinyo, wakishalewa wanasema Biblia imepitwa na muda. Watu wanakunywa pombe, wakishalewa wanamtukana muumbaji wako. Oh, mama amekasirika, ananiambia nisikie neno la Bwana, tangaza ujumbe huu, tangaza maredioni, nenda redioni, kauseme, sema kila mahali, peleka serikalini, peleka Umoja Mataifa, peleka Afrika, peleka, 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 peleka kila mahali, waambie laana kuu ya dunia, laana inakuja, laana na vilio, maombolezo, vilio duniani, vilio, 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 vilio na maombolezo, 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 vilio na maombolezo. Mwamba ananiambia unaona nini? Naiona Biblia, naona Yesu amekuja, angalia. Unaona wanatheolojia wanasoma Biblia, wanaitolea tafsiri tofauti na Bwana. Bwana ananiambia angalia, hawa ndio tafsiri zao wamepotosha kiasi ambacho leo wameondoa Biblia yangu, wameondoa kwa watu. Sasa Bwana anasema ninairudisha Biblia, nitairudisha Biblia, nairudisha tena mpaka watakaposema Biblia ni kitabu cha Bwana. Watu watakufa duniani, watu watakufa duniani, mpaka makanisa mbalimbali duniani, mpaka serikali za dunia watakapokaa kikao Cha Bwana. Naona mwisho Yesu, naona wafalme wa dunia wamekaa kwenye kiti, wamekaa kwenye meza, wamezunguka, wanasema mtu yeyote atakayefuta Biblia huyu atakuwa mhaini. Hicho wakitangaza, bila shaka hiyo hali itakoma duniani. Asema mama mshauri Yesu, unabii huu umetoka leo kutoka kwenye maskani mliochunguza, unabii wa mama mshauri Yesu, Yesu mkuu, Yesu wa zama zote, mama mkuu, Mungu wa zama zote, asema hivi, analeta unabii huu yeye mwenyewe, ameweka unabii yeye mwenyewe, anasema yeye mwenyewe, amezungumza yeye mwenyewe. Namwona amenasa hapa juu, anasema ni mimi nimeusema, usiseme wewe, sema unabii uliotoka kwenye maskani uliochunguza. Yesu Kristo Mungu mkuu ametoa unabii huu leo tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2026, asema ya Mwokozi. Amina. Shangilia mama shule Yesu. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya Mungu. Shangilia Mungu zama zote. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya Mungu. Mwamba ananiambia imekuwa. Mwamba ananiambia imekuwa. Yesu ananiambia imekuwa. Yesu amekasirika. Bwana amekasirika. Amekasirikia dunia. Amina imekuwa. Naona malaika wote wale wanaolinda watu wengi hawajui, pamoja na magonjwa yote yaliyoko leo duniani, bado watu wanaenda mahospitalini wanapata afya. Hampati afya kwa sababu ya akili zenu. Wako malaika wanaozuia mauti, wanazuia mauti ya watu. Ndio maana unaumwa bado Mungu anasubiri uendelee kutubu dhambi. Wale malaika wanaenda wanapenya ndani ya mifumo ya dawa na mifumo ya kidaktari, wanaruhusu uponyaji wako, unaponywa, unarudi nyumbani. Sasa Mungu ananiambia hawa wametenda dhambi. Naona malaika hao wa afya, naona wote wameondoka duniani. Wote wamefanyaje? Wameambiwa na Yesu ondoke, iacheni dunia. Na kuondoka kwao namuona, natazama, naona wameondoka, alafu wamenasa juu ya, hawajaenda moja kwa moja mbinguni, wamenasa kwenye mbingu hii ya kwanza, wamenasa. Za Mungu anataka kuonyesha kwamba nani daktari mkuu, nani anayelinda dunia. Malaika hao wamenasa hapo wapi? Juu. Wameambiwa na Bwana, nasikia Bwana anaambia msishuke mpaka watakapoitubu dhambi hii na kutangaza hadharani kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu na mtu yote atakayefuta amefanya kesi ya uhaini. Mataifa hayo yakipitisha, malaika watarudi tena duniani na hali hiyo itakoma ulimwenguni. Amina. Imekuwa, imekuwa, imekuwa. Asema mambo mashauri Yesu mfunuo za mambo bingwa wa ufunuo yule yao wa zama zote. Amina. Mshangilie mambo mashauri Yesu.